Hiyo naomba nizungumze na hii crew yako. Moko, bwana meneja, umejiandaje kwa siku ya kesho?
Niambie mwana. Niambie. Ah, kiukweli si tuko vizuri na kama unavyojua hatujawahi kufeli. Hatufeli kwa sababu waga tuna preparation mwanzo sana na tunafanya vitu hivyo kwa muda mrefu, tuna experience, tuna exposure, lakini tofauti na hapo sisi ni creative, tuko kwenye industry muda mrefu, kwa hiyo tumejipanga kiukweli. Tomorrow nadhani wewe mwenyewe utaona, utashuhudia vitu ambavyo vitafanyika, na ndio maana tumekuja mapema huku. Unajua msanii yoyote yule kuachia album au kulaunch album nje ya TZ ni wachache sana. If I'm not mistaken, anaweza kawa Nandy ni wa kwanza kuchukua album na kuileta kwenye nchi nyingine kwamba sasa mzigo wangu huu hapa. Unakumbuka mara ya kwanza tuli launch Bongo, so unajua TZ ndo maskani, na kama ulivyomsikia Nandy amesema hii inaitwa second home. Unajua Waingereza wanazungumzia second home kwamba ni home nyingine ya pili. Ushanisoma, so tumeanzia hapa Nairobi, you never know, labda unaweza ukajikuta tunakuja Uganda, Rwanda, Burundi, si unajua zile. So kesho kuna vitu vingi sana ambavyo watu watashuhudia. Mimi nadhani historia itajiandika tomorrow.
Safi sana. Wewe unaitwa nani?
Amish Donovan.
Amish, kwenye timu ya Nandy una play part gani?
Marketing.
Safi sana, asante sana. Bana Nandy ukimwona ana crew, ana watu wake. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Pinky.
Pinky, kwa Nandy una play part ipi?
Mi ni cousin wake, so naishi huku, kwa hiyo namsupport.
Safi sana.
Supporting her.
Unasikiaje Nandy huko Kenya?
Yeah, she's doing well. Watu wanamkubali, watu wanampenda. Dogo anatisha.
Dogo anatisha.
Yeah.
Wewe uimbi?
Hapana.
Unafanya ishi gani?
Mi nafanya biashara. Yeah.
Unatamani siku moja kuimba?
No. Yeah, akiimba kwenye familia inatosha.
Asante sana Pinky. Yuko binti mwingine. Mambo?
Poa.
Unafanana sana na Nandy. Wewe ni nani kwa Nandy?
Dadake.
Ukitoka wewe yeye. Wow, nice. Unaitwa nani?
Selina.
Kwa nini Watanzania wakufahamu sana, wanamfahamu Nandy kama Nandy?
Kwa sababu sipendi kufahamika.
Wewe kwenye team pamoja, licha kwamba ni dada, unamsupport vipi au una play part gani?
Ni nashughulika kuhusu masuala ya nguo zake. Nguo za vitenge sana sana.
Zinazoshonwa pale na kuuzwa. Kwa hiyo ni fundi.
Ndio.
Wow, nice. Mimi nataka kitenge nije kwako.
Karibu sana.
Asante sana bana.
Haya.
Of course ni hapa tuko na crew kama ulivyoshuhudia, wamezungumza Nandy Kabonga, shughuli ni kesho. Tushapewa location ni wapi. Kaa karibu na sisi, hapa ni Ayo TV, updates mbalimbali kutoka hapa Nairobi, Kenya zitakuja. Anaitwa Elia Bennett, naitwa Vido Vidox, Mr. Dambwi Dambwi. Salute sana, asante sana kwa time yako.